Kwingineko, serikali itazindua operesheni ya usalama katika msitu wa Kamologon kuwafurusha majangili ambao kwa miaka mingi wamekuwa wakiwahangaisha wakazi ili kurahisisha mawasiliano na kuwezesha vitengo vya usalama kufika haraka mahali wanapohitajika. Serikali inajenga barabara kutoka Tangul kuelekea Kalomogon hadi Karen iliyopewa jina Barabara ya Amani na ambayo inaunganisha kaunti za Elgeyo Marakwet na Pokot Magharibi. Waziri wa Usalama wa Taifa Profesa Kithure Kindiki aliyezuru eneo hilo ameshikilia kuwa serikali haitalegeza kamba katika azimio lake la kukomesha kero la ujangili.
Kwa miongo mingi msitu wa Kamologon umekuwa maficho ya majangili wanaohangaisha wakazi, lakini sasa serikali imedhamiria kuchukua hatua kuwaondoa majangili katika eneo hilo. Ujenzi wa barabara kutoka Tangul kuelekea Kamologon na Karen ambayo itaunganisha kaunti za Elgeyo Marakwet na Pokot Magharibi unaendelea. Kukamilika kwa barabara hiyo kutarahisisha shughuli za uchukuzi kwa maafisa wa usalama kila wanapohitajika kwa dharura.
Siku ya mateso imeisha. Serikali hii ambayo imeongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto imeamua ndiyo itakuwa serikali ya kumaliza kutoka Kenya hii shida na aibu ya uhalifu na kutojali sheria.
Waziri wa usalama wa kitaifa Profesa Kithure Kindiki alisema majangili hao watasakwa na kukamatwa mmoja baada ya mwingine, ila hakuna mtu atakayedhulumiwa.
Hii ni mambo ya uhalifu, hakuna ukabila uko hapa. The officers both from the National Police Service, the National Police Service and the Kenya Defence Forces are pursuing criminals and they are not harassing the general public.
Waziri Kindiki alikuwa akihutubia kikao cha usalama katika soko la Kalia kwenye mpaka kati ya kaunti za Elgeyo Marakwet na Pokot Magharibi. Aliwapongeza magavana Wesley Rotich na Simon Kachapin wa Elgeyo Marakwet na Pokot Magharibi mtawalia kwa kuongoza juhudi za kudumisha amani na kuwekeza katika mipango ya uchumi wa kijamii ambayo imeimarisha utangamano miongoni mwa jamii. Yusuf Far, Darubini.